Naitwa Fadhili Msuri, MCA kutoka hapa Biashara Ward, na leo vile wenzangu wamesema ni siku muhimu sana. Hakuna kitu mzuri kama mzazi kusaidiwa kwa mzigo ya elimu. Saa hizi kwa ofisi zetu tunapata wazazi wanakuja na list ya zile vitu wanafaa kununua. Ukipiga hesabu hizo list zinafika 20,000 na hatuona vile hali ya uchumi kwa watu wetu kidogo imekuwa ni mzito. Kwa hivyo wakati kiongozi ana step in na kuchukua watoto kuwalipia school fees yote, huyo ni kiongozi ambaye anafaa kuombewa Mungu na kushikiliwa sana, kwa sababu tunajua maisha imekuwa ngumu, sio? Na sisi kama MCAs tulipochaguliwa hapa 2022 tuliketi chini kama Nakuru East tukasema tunataka tuende vizuri na mbunge wetu, na ndio mnaona kwa wakati huu hakujakuwa na vita ama fujo baina ya MCAs wa Nakuru East na MP wetu. Tumekuwa tukikaa chini pamoja, pakiwa na changamoto tumekuwa tukimshauri mbunge wetu na pia mwenyewe amekuwa akituelekeza. Na ndio umeona hii constituency yetu imekuwa na amani na imekuwa na utulivu, na zile maendeleo mnaona yeye akifanya upande wake, amekuwa pia akituhusisha sisi kama MCAs, na ile ambayo sisi tunafanya upande ya ward level tumekuwa pia tukishirikiana ofisi yake kuweza kusaidiana kuona ya kwamba watu wetu wanakaa vizuri. Kile nitaomba wananchi, hata sisi hapa kwa county, ile basari mnasikia tunapeana, pia sisi tulipelekwa kotini kuambiwa ya kwamba hatufai kupeana basari. Hawa wabunge pia hawafai kupeana basari. Ile swali tunauliza, wakati tunaambiwa sisi hatufai kupeana basari, ni nani huyu ambaye iko na system, haiko na structure ambao sisi tuko nazo hapa mashinani anaweza kupeana basari? Watu wakisema sijui oh, tufanye consolidation, sijui Ministry of Education, kabla mambo ya basari ikuje, si kulikuwa na wizara ya elimu? Hawakuwa na hii mambo ya basari, and yet walikuwa na wafanyikazi ma district education officers Kenya mzima, lakini hii mambo ya basari hawakufikiria. Leo hii imekuja hii mfumo ambayo inafikishia mwananchi mpaka kwa mlango yake. Watu wachache ambao ni matajiri wako na maofisi kubwa kubwa, wako na uwezo, watoto wao hawasomi kwa shule ambazo ni za serikali, zao ni private, wanakuja kuona ya kwamba hii basari ni wastage, tusipatie watu wetu basari. Kile mimi nawaomba msimame na mtutetee kama viongozi, na hii system ya basari iweze kuendelea, kwa sababu hii basari inasaidia mwananchi wa kawaida ili mtoto wake aweze kusoma, na ili letu ili tuweze kubalance, ule ako na uwezo, ule hana uwezo, wote wako kwa darasa wakisoma. Tunawashukuru sana kwa kutushikilia pia sisi. Wenzangu wameongea, tumesema hii Nakuru tungependa pia uongozi uendelee, ama namna gani? Tuache kukatakata nusu nusu. Gavana wetu Mheshimiwa Susan, mnaona ile kazi ambayo anafanya, ametia bidii sana, na yeye kila anaomba ni kuliko mambo ya kupumzisha watu kila baada ya miaka 5, tuweze kumuongezea pia malize yake, ndio pia si watu Nakuru tuseme kwa miaka 10 ya mama tuliona moja, mbili, tatu, yote iende sawa. Alafu kwa mzee wetu hapa ambaye ako na experience hiyo miaka yote kwa siasa, yeye amejitokeza na akaona ya kwamba wacha mimi nipande pale juu sasa, nikusanye hii yote 11 constituency, ning'ang'ane nisaidiane na gavana wetu ili maendeleo Nakuru ipate kuwa kubwa. Na vile mmesikia amepigania pia barabara zetu, hii hapa kwetu umesikia hii Oginga Odinga Road inakuja kutengenezwa vizuri. Hapa pia utapata bado tunapitia na hii ya Rironi inapita hapa kwetu, biashara zipate kupanuka. Kwa hivyo pia muangalie viongozi, msikubali wale viongozi ambao kazi yao tu ni kukosoa kwa misingi ya kikabila, kwa misingi sijui ya nini, kwa misingi ya nini. Tuangalie hapo sawa sawa sawa. Na nikimalizia, mzee mmesikia yeye anapanda juu, sasa kuwa senator. Mimi pia nimepata experience kama Biashara Ward MCA. Na mnajua Biashara ndo capital ya Nakuru County. Imebeba watu wote hapo ndani. Iko na biashara zote hapo ndani. Ukipata kumanage Biashara Ward, constituency haiwezi kukushinda. Na uongozi mzuri ni uongozi ambao imeshikana viongozi ambao kwa kiti. Mimi nimekuwa karibu na mzee, nimeona vile amfanya kazi yake, sisi tumefanya yetu, tukiendeleza hapa iko shida. Na ndio maana tunaomba hata sisi, mimi unipatie kiti ya MP Nakuru East Constituency mwaka ujao, Mungu akituweka, ili kazi ambayo inafanywa mzuri tuweze kuendeleza huko mbele. Na hii kiti nataka watu ambao Wana uzoefu na mambo ya serikali, sio watu ambao wanataka kuja kubahatisha. Mimi nasikia watu wapatiwa ahadi huko nje zingine hapa ambazo hata ziko katika function ya mbunge. Kwa hivyo pia tukue tahadhari na ahadi nyingi. Sisi tunaelewa kazi ya mbunge ni gani, tukipatiwa kwa sababu tuko na experience, hiyo kazi tunaweza kuifanya vizuri. Na Waswahili walisema ukikaa karibu na maua utanukia maua. Sasa na sisi tunatunukia maua mazuri ama namna gani? Muombe nchi yetu, mshikilie serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Tunasema kwamba hapa Nakuru County ni two term. Ile kazi anatufanyia ni kazi mzuri, tumuongezee yake aendelee, mama pia apate yake aendelee, tupate new term ya Mheshimiwa Gikaria, tupate new term ya Mheshimiwa Fadhili. Watu wa Kivumbini mko na Sakwa, Flamingo mko na Muna, ndugu yetu Nakuru East Mheshimiwa Geru, lakini tuko pamoja na yeye na pia mumwangalie vizuri na mtushikilie wote. Asanteni sana.
Huyu dakika moja tu Fadhili. Huyu ni Fadhili Msuri, huyu ni MCA wa Biashara Ward, na kwa wale ambaye wanafuata mambo sana ya bungeni, yeye ndio kinara ama chief whip wa UDA kwa County Assembly ya Nakuru. Karibu Fadhili.
Asante sana wananchi, hamjambo. Poleni sana tumechelewa kwa sababu tulikuwa pale Harambee Kalsa. Mulisikia ile mambo ilitokea huko. Waizi walivamia shule wakakatakata watchman, mwili wakaficha kwa desk, watoto wakakuta mwili, sasa walikuwa ile traumatized. So tulikuwa jaribu kuona vile tunaweza kusaidiana ili shule ikuwe sawa, lakini nimefurahi kufika hapa kwa hii shughuli muhimu sana ambayo Mheshimiwa Gikaria anafanya kuweza kupunguzia wazazi hii mzigo, especially wakati huu ambapo tunaona hali ya maisha inazidi kupanda juu. Kwa hivyo wakati tunapata kiongozi ambaye anawapunguzia, sio ni kiongozi mzuri kuliko yule anakuachia mizigo yote ujibebee mwenyewe. Na ya pili pia tunafurahia kwa sababu kuna maendeleo ambayo amesema yanakuja hapa kwetu, na ikipita hapa sisi watu wa Nakuru East Constituency tutakuwa wenye kufaidika pakubwa sana. Na vile mheshimiwa umesema, itabidi hapa tusaidiane kidogo, kwa sababu ni ukweli vile umesema hawa wakandarasi ambao ni wa China wakikuja hapa wanakuja na chakula zao zote. Si mngependa wanunue pia hapa kwa chakula ndio mama mboga pasaidike? Lakini pia kuna chakula ingine pia wao wanakuja nayo, na hiyo si mzuri, kwa sababu ile barabara ya Thika Road ikitengenezwa, kuna rafiki yangu mmoja msichana alikuwa anafanya kazi pale. Hawa Chinese wakanunua chakula huko, wakaunda urafiki. Walipounda urafiki, akazalisha huyo msichana. Msichana alipozaa mtoto ni Mchina, akitafuta baba ajulikani, akaenda kwa site ya contractor, wakaitwa wa Chinese wote, akaambiwa achague baba ni nani, wote wanafanana. Kwa hivyo mimi naomba pia wakianza kazi hapa tuwape tag, tujue kama ni Mchinese number 1 anapewa kadi number 1, kwa sababu hii mambo hapa haiwezi zuiliwa, si ndio? Ikifanyika msichana aseme niliona kwa amevaa apron number 1, ndiye asiachiwe mtoto Mchina, msichana ni Mjaluo, mzee ameenda, hata jina juu utaita mtoto jina gani? Kwa hivyo tunashukuru sana kwa hiyo maendeleo, na tunafurahi sana kwa ile kazi ambayo mheshimiwa anafanya, na hiyo huko mbele kwa uzuri, si namna hiyo, na itasonga mbele vizuri kwa pamoja. Muendelee kutushikilia, kutusupport kama serikali, na pia sisi tuko na safari yetu kule mbele ya kuomba kiti ya MP, kwa sababu mzee anapanda juu. Si mtampatia Senate? Si mnampatia Senate ili kazi mzuri iendelee? Alafu hapa chini si lazima mtu ambaye kuna uzoefu pia ashikilie hii gari sikwame, iweze kusonga vizuri. Huyo mtu ni Fadhili Msuri, na ako hapa nawasalimia, na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Tupigie wa Fadhili Msuri. Huyu ndio kinara.